Tunasema vitu vimekaa vyenyewe. Tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024 pale Mwasenkwa. Of course kuna bonge moja la issue naizungumzia Tulia Trust Village. Moja kwa moja tumefika hapa maskani ya Mbeya Boy, miongoni mwa washikaji ambao wamekuwa ni mainfluencer wakubwa sana ndani ya jiji la Mbeya kwa vijana, kwa harakati ambazo wanazifanya, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa taasisi ya Tulia Trust. Leo natupigania mastori mawili matatu kuhusiana na hiyo siku ambayo tunaenda kuifunga Mwasenkwa ndani ya Tulia Trust Village. Bro, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje bro?
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Naona kumepoa yani bro.
Ya, nimefurahi sana kuwaona, karibuni sana.
Hii inaitwa All About Mbeya, kila kitu Mbeya yani.
Ya.
Mambo yanaendaje lakini?
Mungu mwema, tunamshukuru.
Shwari kabisa.
Ya, kabisa.
By the way, tushafika Mwasenkwa hapa.
Ndio, pale nimeona sana video na picha picha, ila nilipenda sana ile kitu.
Penda sana pale. Tulia Trust Village na mambo mengi sana mwanangu.
Sana. Ya, niliona kuna baadhi ya activity ambazo niliziona mmefanya kipindi mnafanya Tulia Trust ile pale si channel, niliona kuna vitu ambavyo viliendelea pale.
Street talent pale.
Nikasema hii kitu hii kama itaendelea kuwepo ni nzuri sana.
Unawish kufika lakini.
Ya, natamani sana.
Tulia Trust Village ina mambo mengi sana. Kwanza kuna elimu nyingi ambayo unaenda kuipata pale. Ukiwa kama mdau wa maendeleo, lakini mdau wa sanaa, vile vile mfanya biashara. Tarehe 14 kuna jambo kubwa sana ambalo tayari najua taarifa unazo. Kwanza ulipopata taarifa hii kwa mara ya kwanza kwamba Tulia Trust Village tarehe 14 ndio final yenyewe, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri na nilijua ndio itakuwa mara yangu ya kwanza pia kufika pale. Kwa hiyo nikaa nimeona kuna kitu nadhani, unajua ile sehemu cha kwanza ambacho nilikiona mimi ambacho naweza nikafaidika nacho cha kwanza kabisa ni kurefresh akili yangu kulingana na mazingira ambayo mmeyaweka pale. Mmetengeneza vizuri sana. Yaani ni short, na nadhani tutajua vitu vingi sana kuhusu tradition.
Okay, sure.
Nadhani ndio kitakuwa kikubwa sana ambacho nadhani pale kwanza tutabidi tu, nimeona pale kuna vitu kama nyama choma, ng'ombe watachinjwa. Ya, nadhani pia hiyo itaita sana impact pia kwa sisi ambao tunatamani kufika sehemu za asili.
By the way, pale pana soko huru tunasema au gulio huru. Tunatamani tuone pia brand ya Mbeya Boy iwepo pale siku hiyo.
Hiyo basi surprise hiyo. Itakuwa nzuri sana. Na nadhani pia kama Tulia Trust, mimi nimeendelea kuona movement ambazo mheshimiwa mama yetu anachokifanya. Kwangu imekuwa ni faraja sana kwa sababu amekuwa anafanya vitu ambavyo pia vinahusu jamii, jamii zetu. Tunaona vijana, nimeona vijana wengi ambao pia wamefaidika kulingana na wenye nini wanasema wenye talent tofauti tofauti. Naona madancers, naona comedian, naona models, naona anagusa jamii sehemu mbalimbali za wamama, watu ambao hawajiwezi kabisa, na hicho ni kitu kizuri. Kwa hiyo nadhani pia hata hii pia na sisi pia wafanyabiashara kwetu sisi kama pia pale tutapata nafasi ya kudisplay biashara zetu au idea zetu au ubunifu wetu, itakuwa nzuri.
Au si?
Yeah.
Unatamani kuona kitu gani kikubwa zaidi au cha tofauti sana kwa Tulia Trust Village ukija pale surprise kwako?
Nadhani hicho kitu ambacho nitakikuta ndio itakuwa surprise kwangu.
Itakuwa surprise kwako.
Kwa hiyo nakisubiria, lakini pia nasubiri namna gani na mimi niweze kuona namna gani nitaweka mchango wangu kwenye hicho kitu ambacho mama amekileta. Kwa hiyo na mimi pia nadhani nitakuwa na surprise yangu pia.
Nice mzee.
Yeah.
Swali la kuchangamsha ubongo fast fast. Vyeo vitatu vya Dr. Tulia Ackson. Cha kwanza.
View.
Vyeo vitatu vya Dr. Tulia Ackson.